Kama kuna sehemu kanisa linapitia changamoto ni hii hatua ya pili. Kwa sababu hii hatua ya pili, nguvu za giza hazidili na mtu moja kwa moja, zina uwezo wa kudili na mazingira yake. Kuna mama mmoja sijui yupo anatokea Kibaha, ana mashine 4 za kusaga Kibaha. Akileta tu mzigo wa mahindi, akianza kusaga, ana mashine 4. Mashine ya kwanza inaharibika, inaharibika ya pili, inaharibika ya tatu, inaharibika ya 4. Tumeomba naye, amekuwa muumini wetu kwa muda mrefu, hajawahi kumanifesti hata siku moja. Lakini imekuwa ni kitu ambacho ni endelevu. Kila akileta mzigo, mashine zote zinaharibika. Sasa najuaga msimu anaoletaga mzigo. Kwa hiyo nikiona tu simu yake najiuliza, hey, mwezi wa ngapi huu? Najua mashine hizi. Kwa na mimi ile hali ikanikera. Siku moja nikamwambia, unanifuata hapa asubuhi, mimi na wewe mpaka Kibaha, mpaka kwenye hizo mashine. Kwa akaja akanichukua hapa asubuhi. Lakini hili tangazo halimaanishi kwamba uje unibebe unipeleke huko kwako. Maana kuna watu waga wananikoti. Kwa akanichukua tukaenda mpaka Kibaha. Tukaingia mashineni. Nikamwambia nataka niombe hapa hapa ndani ya mashine. Basi nimesema tu kwa jina la Yesu. For the first time kwenye maisha ya yule mama akaanguka chini. Alipoanguka chini akawa anafanya kama mtu mwenye kifafa. Nikajua mimi ni manifestation ya nguvu za giza. Nikauliza, nyinyi ni kina nani? Wakasema sisi ni mizimu ya kwao. Nikamwambia mbona siku zote hatujawahi kuwaona? Wakasema wala sisi hatukaagi kwake, wala hatukaagi kwenye mwili wake. Sisi kazi yetu ni hapa hapa kwenye mashine. Tunacheza kwenye hii mipaka. Nikamwambia kazi yenu, sisi tunamtochea hapa. Akileta mzigo tunaua mashine. Anaenda huko, mnamwekea mikono, mnamwombea. Sisi tunasubiria huko mashine. Lakini turuhusu utoke. Nikasema nyinyi leo hamtoki. Yaani mtalipia gharama yangu yote kutoka huko mpaka Kibaha. Tawatesa mpaka ni riziki. Lakini kitu ambacho kilikuwa kinatokea, ni rahisi sana huyu mama kuwa disappointed. Kwa sababu hakuna kitu kinakera kesi hiyo hiyo naombewa miezi 6. Yaani miezi 6 kila siku ni spiritual husband. Mwaka, mwaka na nusu. Mwisho litakuwa spiritual village. Maana hiyo spiritual husband watajiongeza, watajiongeza, watajiongeza. Na mtu wa namna hiyo moyo wake unakuwa unaumia. Mpaka Mungu anapoleta maarifa mengine ya kumsaidia huyo mtu. Nakwambia tumekaa na huyo mama karibu inawezekana hapa ni kama mwaka na miezi 6. Anakuja. Siku tumeomba kwa habari ya mashine, ile mizimu ndo inashtuka. Imekuwaje leo wamekuja kudili na mashine? Maanake hizi spirit hazikai ndani ya mtu, zinakuwa juu ya mtu au zinakaa kwenye mazingira ya huyo mtu. Na huyo mtu kwenye hilo eneo anaweza kaona kabisa kuna nguvu za giza kwenye hilo eneo, lakini hata aombewe vipi hakuna kinachotokea. Siku namwombea dada mmoja, anaanguka nyumbani, wanambeba akiwa hana ufahamu. Akifika getini ananyanyuka, anaingizwa ofisini. Ninamwombea, hamna pepo, hamna nini.
Ninafanya kila ninachojua, sioni chochote. Alafu nikimwachia, akirudi nyumbani anaanguka. Kaka mchezo kama wiki. Mtumishi unachoka, muombeaji unachoka. Kumbe wakati wa maombezi wakiwa wanaingia pale getini, spirit zinakaa pale getini, zinamwachia, anakuwa conscious. Kwa hiyo akija wakati tunakemea, achia, wenyewe wamekaa pale, wanasema tuachie nini sasa? Alafu yuko normal, unajisikiaje? Najisikia vizuri. Wakati nakuombea kuna movement yote? Hakuna. Nini hakuna. So you are okay, I'm okay. Tunakufunika, anaondoka, anapata shida. Sasa at least hizo zilikuwa zinamwangusha mpaka akajua ana giza linamsumbua. Lakini kuna spirit ambazo hazikusumbui ndani ya mwili wako. Na zipo. Zimekaa kwenye eneo moja lakini haziko ndani yako. Na hazikuzuii kwenda kwenye ibada, hazikuzuii kwenda popote. Na hata watumishi wa Mungu wakiweka mikono mpaka wapate ufunuo wa kuachilia huo moto kwenye hayo maeneo, ndio zina manifest. Na hizi ni changamoto. Kwa mfano, kama wanataka kukutesa kwenye eneo fulani na wakijua wewe una nguvu nyingi za Mungu, hawaji direct kwako, wako tayari kumtumia mtu, kwa sababu hawana uwezo wa kuingia ndani yako na kukuathiri. Lakini wanaamua kucheza na yale mazingira yako. Kwa wako tayari wakuinulie mtu ili huyo mtu awasaidie kukamilisha hiyo mission. Je, nikuonyeshe kwenye Biblia. Bwana Yesu asifiwe. Mathayo mlango wa 16 mstari wa 21 mpaka 23.
Tangu wakati huo Yesu alianza kuwaonya wanafunzi wake ya kwamba imempasa kwenda Yerusalemu na kupata mateso mengi kwa wazee na wakuu wa makuhani na waandishi, na kuuawa na siku ya tatu kufufuka. Petro akamchukua akaanza kumkemea akisema, "Hasha Bwana, hayo hayatakupata." Akageuka akamwambia Petro, "Nenda nyuma yangu Shetani, u kikwazo kwangu, maana huyawazi yaliyo ya Mungu, bali ya wanadamu."
Swali la kujiuliza, kwa nini huyo pepo akaenda kwa Petro na asingekuja direct kwa Yesu? Anayetaka kwenda Yerusalemu ni nani? Ni Yesu. Lakini huyo pepo au huyo shetani alikuwa anajua hawezi kuja kuingia kwa Yesu, lakini anaweza kumkwamisha Yesu kupitia mtu wake wa karibu. Kwa akaenda kwa besti yake. Na unajua ukisoma hapo unafikiri labda huyo pepo alivyoingia kwa Peter, Peter akashikwa kinywa chake, akawa anashindwa kusema maneno mengine, anang'ang'anizwa, panua mdomo. Lilikuja tu wazo. Peter alisikia huruma. Unajua Peter alikuwa anampenda Yesu. Kwa lilikuja wazo based on upendo. Lakini kumbe hilo wazo lilodondoshwa kwenye ufahamu wa Peter halikuwa linatoka kwa Peter. Yesu aliposikia tu ile sauti akajua no, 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 nyuma ya Peter kuna shetani. Lakini huyu shetani ameshindwa kunifuata mimi moja kwa moja, amepitia kwa mtu wangu ninayemwamini, kwa mtu wangu wa karibu. Kwa sababu hizi nguvu za giza zikishindwa kudili na wewe moja kwa moja, zinadili na mazingira yako au zinadili na watu wako wa karibu. Na hasa zinakuja kufanya kazi na watu unaowaamini. Kumbuka, huyo shetani anayeongelewa amefanikiwa kuingia katikati ya wanafunzi wa Yesu. Kaingia tayari kwenye cycle. Yuko within.
Within the 12. Ndio maana inapofika unataka kufanya maamuzi yoyote makubwa na yatakayohusisha sana maisha yako, you need to be very careful. Nani unamshirikisha kukushauri katika hilo eneo?